Kasko Boy ameingia moja kwa moja hapa, niko kwenye naelekea kwa nyumba ya nani ya CEO wa nini ya timu Striker P-Boy. Hivi naelekea kwao. Moja kwa moja nimewasili hapa, haijafika masaa 3 toka Kasulu, nimewasili mdau, kwa maana sitopoteza muda, kwa maana kesho kuna sema mbona naondoka. Na kombo nifuate moja kwa moja. Kuna watu wengi wamenifuata, kwa nini umeficha mwisho kwa moja tu? Hawajaingia kwa P-Boy. Mimi naingia kwa P-Boy moja kwa moja. Bali nifuate. Hapa ndio nyumbani kwa P-Boy. Unasikia? Hapa ana to edit, no edit, no comment, no kukupaste, no kucomment, no nani, no kucopy. Hapa tunaingia kwa P-Boy na mimi naingia nakuja kumuona. Unasikia? Ndo CEO wa timu Striker, P-Boy Striker. Hapa ndo kwake. Nimekuja kutembea. Je, ipo vipi maisha yake kwa vipi jamani? Kwa sasa kwa tumpongeze jamaa, sasa hivi ana nyumba ya bati. Tumpongeze kwanza. Ana nyumba ya bati, sio kama wasanii wengine wakifika nyumbani kwao ana nyumba za nyasi. Sitotaka sitowataja. Lakini wasanii wengine wana nyumba za bati nini za nyasi. Lakini P-Boy Striker sasa hivi ipo vizuri. Tumpongeze mtoto mwenzako, mpongeze kwanza. Mimi nakuja kumgonga.
Osiro.
Hapa ndipo mlangoni kwake kwa P-Boy Striker. CEO, ndo CEO wa timu Striker. Wadunge ndo hapa nimeingia. Unasikia wadunge, nipo live. Sitaki no comment. Kiongozi ndio P-Boy jamani. Vipi?
Fresh inakuaje?
Baba, jamani, nimekuja kumtembelea hapa.
Unaona?
Sasa watu wanataka kujua ni nani huyo. Mimi ndo Kasko Boy. Nipo kwa P-Boy Striker. Ndio maana nimekuja kutembea. Kasko Boy chawa. Sasa mimi ndo chawa. Nasikia? Yaani nakuja nani step by step, yani one by one. Yaani tunakuja hatua kwa hatua. Nipo kwa P-Boy na bahati nzuri nimemkuta. Ndo CEO wa timu Striker. Jamani, jamaa anajitahidi, ana nyumba ya bati. Mimi mwenyewe sina kwanza. Mimi mwenyewe chawa sina. Lakini amejitahidi sana, tumpongeze kwanza. Nasikia cha mwenzako kipongeze. Nasikia usione kizuri kinaelewa jua kinaundwa. Nasikia hongera bwana.
Asante.
Jamani, mimi kwa majukumu mengine vipi?
Namshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Sasa umejisikiaje Kasko Boy kuja kuingia nyumbani kwako hapa?
Mimi nimefurahi kwenye harakati zako na kutimba nyumbani. Karibu.
Ah, asante sana. Sasa lakini mbona mnikaribisha hata kitu hujanipa nini? Mwanamke yuko wapi bwana? Ameenda kwa nini?
Let's go.
Na
Nyumba bado mpya hapo, viti vipo kwa maza pale.
bado mpya. Mimi nachopenda jamaa nakaa uongo uongo kama wengine. Kama wengine utakuta anachoka sana, anaongeza sifuri kwa hivyo 20 anaweka laki 2. Sikia, jamaa anasema kweli. Kati bado nyumba ni mpya. Bado viti bado yuko kwa jamaa ni mkweli, namuelewa sana. Na ndio maana hata muziki wake anaenda kwa hekima. Tuambiane ukweli, tusifichane. Sikia, eti ningemkuta nini akisema vibaya mimi ningemchana live.
Hapa hapa.
Mimi sina kama sana kushoto kulia nini. Nipo nimekanyaga mimi. Unasikia?
Yaani
Na ndio maana nimekuja, sio kwanza nivue koti.
nimefurahi.
Kwa maana koti ni nzito. Nimetoka mbali sana bana.
Kasko Boy. Nakuona chawa follow.
Unasikia? Wakuma ananitambua jamani, unasikia? People ananitambua. Sasa wewe nyamu nyamu unashindwa kulitambua. Una shida jamani. Jamani, na siishi kwa sababu ya uchawa tu. Unasikia? Sasa hivi na promote vitu, ukiwa na biashara yako, njoo nikupromote. Unasikia? Sasa hivi namba zangu zipo wazi pale YouTube. Nitafute tu Kaski Beat Iloni. Utanipata YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Nipo pale.
Hadi Twitter mwana.
Unakosea wapi mwanangu? Unakosea wapi? Lakini kwa mbali namuona Shobi, lakini sitaki kumshtua kwa maana watu wako kwenye pesi pesi, sijui kama ni njaa ile sijui.
Madogo ya kitaa.
Shobi yule namuona kwa mbali. Bana, hapa niko kwa P-Boy Striker, nimekuja kumtembelea mmoja mimi nimjulie hali.
Yeah.
Na vipi wife yuko wapi bwana?
Nini?
Wife.
Wapi nafikiri upande wa pili kwa mama.
Nikitaka kitoke nimuone na mimi nimuone hata angalau dakika moja hivi.
Au mnavuka na kamera hivi? Mnavuka na kamera hivi?
Kamera. Aje tu kama atakuja. Kwa maana ikiwa nikivuka tavuka moja kwa moja, yani ndio kazi zangu.
Sasa anaandaa chakula ndo tatizo. Anaandaa chakula ndo tatizo.
Cha kwanza mimi nitasonga. Bana.
Basi mkavuke kote.
Njoo nitasonga mimi, acha kusonga, nitasonga mimi. Nasikia bwana. Bora nimsaidie vipi kwa majukumu. Kwa nyama nimetusema kwanza ukani njegere watu wameenda kwanza kweli.
Ama chakula ni vingi, hata maharage poa.
Hata maharagi poa. Sasa msanii kama hiyo baba sasa hivi, wewe ni baba wa muziki kambini.
Alafu sasa mtu anapomix chakula tatizo iko wapi?
Sio kwa mix ukisema njegere, yani sio.
Hivyo utajuaje asubuhi mimi nilitumia nyama?
Nyama wewe. Kila nyama ni shilingi ngapi steak? Sema kwa kweli najua bei. Hata ambia kweli.
Mbuzi ng'ombe. Mbuzi ng'ombe.
Steak ya ng'ombe inachukua shilingi ngapi?
9,000.
9,000. Jamani, huyu jamaa atupiga chini huyu. Nachukua 8,000.
9,000. 9,000 Kasko.
Hapo ya mbuzi 12,000.
12,000.
Ni kweli lakini mimi sijaamini amini.
Ni kweli. Ni kweli hapo Kasko haufiki sokoni wewe kununua mboga.
Mimi bana unajua mimi siwezi semeki kila siku.
Sasa.
Kwa maana mke wangu yuko kwake na mimi niko kwangu.
Ya
Sasa kila mtu anaishi tunaishi kiselasela hivi.
Maisha kisela.
Ya, tunaishi kiselasela hivi.
Ila ndo ramani hizo za kilo wana.
Eh bana. Na ndio maana sitaki ubaguzi. Japo mimi ni chawa follow Bugatti. Mimi sitaki ubaguzi. Sitaki ubaguzi. Nilifika kwa Nyago mke wake akanisongea ugali nikatumia. Kwa Moda mke wake akanisongea ugali nikatumia. Kwa ngenge kwa Edwin akanisongea ugali mimi sina ubaguzi na msanii yote. Lakini ukitaka kubifu na mimi nitakuonyesha bifu. Kwa sisi ndio machawa. Nasikia ukisikia kina Mwijaku, wakina Balevo, wakina Chibaba, ndio sisi hawa. Nasikia yeye Dar es Salaam, mimi naongea kempu. Unabisha nini? Unafeli wapi? Unafeli wapi maisha baba? Maisha yanakwenda.
Kasko boy.
Nasikia. Baba, tumeshukuru sana. Bwana vipi?
Amani.
Tuongee naona na tatu baba. Ipi shilingi ngapi?
Haita tu kawaida 25,000.
Watu kawaida. 25,000. Eh bwana, mwenzako anapiga tatu 25,000. 25,000 ndio nahamia kwangu miezi miwili. Bwana jamaa na hela bwana. Tumpongeze. Tatu ya P-Boy Striker ina 25,000. Miezi miwili ndio nahamia kwangu ndio nakula sasa. Ndio tatu. Bwana, vipi? Hii kiatu shilingi ngapi hiyo? Lakini kwa kidogo na mimi nikivaa kidogo na mimi nikipime, nijipime bwana. Eh? Kwa kizuri sana hichi.
Ni kawaida sana hichi.
Eh bwana, huyu jamaa anavaa kiatu cha shilingi ngapi? Shilingi ngapi baba? Eh?
20,000.
20,000. Ah, unasema uongo 30,000 hapa.
20,000.
Hamna baba. Eh bwana, huyu mtu anavaa viatu 50,000 huyu jamaa. Angesho naye huyu jamaa. Eh? Filimazo ni nini?
Ama kawaida.
Eh?
Kawaida sana.
Kawaida sana.
Oimana.
Pochi shilingi ngapi? Eh bwana, mwenzako anatembea na pochi bwana.
Kasko nimaliza.
Eh bwana, mimi na ubishi unasikia Nyago ana simu macho matatu. Si ndio hivyo? Nataka nione kwa Pibo naye anatumia simu gani? Mimi sitaki ubishi. Sitaki kuwa mnonko. Unasikia? Unatumia simu ya gani ndugu yangu?
Natumia Samsung.
Tuone kwanza. Jamaa nataka nione. Mimi sitaki kubishi ubishi. Na kuja kubahatisha. Kuna kukopi na kupesti, mimi si paste na copy. Eh. Eh bwana, jamaa anatumia Samsung. Acha kwa simu yangu naitumia mimi. Ikiwa imezidi yangu jamaa atakuwa baba muziki kambini. Ajiko yako bati natumia pouvoir baba ananizidi baba. Huyu ndio baba muziki. Bani jamaa anatumia Samsung. Hivi kwa siku natumia bando shilingi ngapi?
10,000 mwezi lakini.
Bani kwa mwezi. Ah, mniboa.
Ah. Sasa 10,000 ni kifurushi cha mwezi.
Mimi
Nikwambia 5,000 ni kifurushi cha wiki.
sasa 10,000 ni kama GB 3 kwa mwezi. Sasa GB 3 kwa mwezi ni
Mimi haziishi sasa, na maana kwa wiki mimi naweza kajiunga hata mara tatu.
yaani kwa wiki yani unajiunga mara tatu, yani ingekuwa kama 30,000 hivyo zinatoka.
Inawezekana.
Kwa sasa wewe una posti unaimba muziki mara sasa muziki sasa hivi hatuoni ni kwaje.
Mimi naimba.
Abai namba simu yake wasije kuivunja, kwani kivunja hapa fomu itakimbia na fomu yangu Kongo. Basi chukua kwanza.
Crazy.
Unasikia bana? Habari nipo hapa. Jamaa mara Dar es Salaam mara wapi je? Anaposti kweli? Unaposti kweli ndugu?
Mimi si posti mizigo, naimba.
Unaimba. Kiba sasa mbona nyimbo zako hazitoki kivile?
Mimi kuna project naiandaa, utaona tu kaka nimekaa kimya kwa sababu gani.
Kuna msanii kambini au nje ya kambi?
Project ni nyingi, kuna za hapa hapa, kuna za nje ndio. Kwa hiyo mimi nataka niangushe kama itakuwa ni album kama ni EP.
Sasa vipi akili yako sasa inafikiria wapi kufanya collab na Nyago au Zafuri? Kwa hiyo hujafanya collab inakuwaje hapo upo kimya kwa nini? Kitu ndio baba muziki unatakiwa wanani wachukue ndio njoni hapo tufanye muziki. Upo kimya kwa nini?
Kwa hiyo ni madogo, utaenda step by step, nitachukua yako nachukua follow hivyo hivyo taratibu.
Sasa lakini unajua kuna kipindi nilipata taarifa, sikupata taarifa. Nani Uba amekukimbiaje bana wakati wewe timu yako ndio timu baba. Unasikia msanii akija pale, sasa Dogo Fighter ndogo wako, lakini Dogo Fighter alikuja pale, lakini alikuja pale kama dogo dogo, lakini sasa hivi kuna mziki alipiga dogo nani mziki gani huo? Walipiga mwenyewe hivi.
Senyorita.
Senyorita, dogo mziki niliupenda. Yaani nilikuwa na 300,000. Hata bahati mbaya nilikuwa nataka nimpatie hata 200,000. Zikaanguka mfukoni. Yaani anisamee Dogo Fighter. Jamani.
Una kitu Kasko
Jamani, mimi na hela jamani. Hadi pipa ananidharau mimi na hela. Unasikia baba? Mimi napokea 300,000 kwa mwezi kwa follow. Unasikia baba? Mimi na hela sasa hivi.
Inawezekana.
Unasikia bwana?
Ndio.
Sasa kwa nini Uba kukimbia ndugu yangu? Wakati ni baba.
Uba mwanao kutoka sehemu ni maamuzi ya mtu. Naweza nikajisikia hapa ni ame na ama na sijafukuzwa.
Ama nisikia hata kuna watu wengine hao kwenye kundi wanamchiti mchizi nini kwaje hapo?
Hizo ni stories za uongo, na kama inawezekana basi ni secret yake yeye Uba na ambaye alikuwa anatoka naye.
Sasa wewe kama baba wa kundi CEO, je, uchukua maamuzi gani pale?
Mimi nijisikia nimwache, si aliamua yeye, nitambembeleza vipi?
Lakini kuna siku hizi niliona kama juzi kati hapa niliwaona kama mlikuwa kwenye King TV. Wewe hapa, uba hapa, jilikuwaje hapo? Nikaje hapo?
Wale majamaa tukuta na ubafu alikuwa ananiambia twende hotelini tule.
Mule
Ndo akaingia ghafla pale Alexander na kuanza kutuoja.
Mule sasa gharama useme eti hivi mimi P-Boy nile ningie hotelini nile. Je, unatumia shilingi ngapi kwa siku kwanza?
Mimi mara nyingi waga sile hotelini, nikiingia hotelini basi nakunywa maziwa.
Unakula maziwa tu.
Buku tu basi natoka.
Bani, jamii ipo fresh sana. Ninavyomuuliza anajibu. Anajibu watu ndo alivyo msanii. Sio msanii kuulizwa hapa huku kushoto, huku kulia. Sitaki majibu ya shortcut. Shortcut ndio sitakaki.
Ndio.
Unasikia baba? Nipo hapa kwa P-Boy na muda wangu au niruhusu sasa hivi kwenda samahani kidogo. Naomba niruhusu sasa hivi kukaa hapa, inabidi niende nyumbani. Lakini bahati mbaya
Hakuruhusu kwenda utalala kasi.
sisi kana hapa. Nikaa huko watu ni porini. Nasikia hapa.
Sio porini huko.
Ni porini.
Unajua sehemu ambayo haijaendelea ndio unakuja kujenga watu wenye hela zao. Huko mnakaa nyinyi wakina Kasko na wengine. Huko tunajielewa sisi.
Lakini sawa, nilikuwa nione hata mke wako tu, sijui unaniruhusu nenda na kamera hivi maoni.
Baridi.